Bwana Yesu asifiwe. Naomba tugeukie Biblia zetu katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 8 verse 1 to 15. Second, sio first. Second Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 15. Tugeukie Biblia zetu. Biblia inasema, nataka tuweze kusoma neno la Bwana katika 1 Corinthians chapter 8 verse 1 to 15. Tasoma kwa jina la Yesu. Naomba unisikize kwa makini, ama kama umefungua Biblia tuweze pia kuangalia neno la Mungu kwa pamoja. Biblia inasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni kuendelea katika neema ya utoaji. Progressing in the grace of giving. Mwambie jirani, kuendelea katika neema ya utoaji. Sema kama uko na furaha. Sema kwa kizungu, progressing in the grace of giving. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mtu lazima tuendelee kwa hii neema. It is a grace. Nataka unote the word grace. Nataka utambue hiyo neno neema. Kwa hivyo utoaji ni neema. Biblia inasema hivi, tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu. Neema gani? Waliopewa makanisa ya Makedonia ipi? Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. So tunajiona kama haya makanisa, dhiki ziko nyingi, mambo ni magumu, but kuna neema. Mwambie jirani kuna neema. Mstari wa 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii. Neema gani? Neema gani? Wakituomba sana kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Neema ipi? Neema ipi? Ya, ukisikia hiyo neema inaongelewa hapa ni neema ya kutoa. Bwana asifiwe. Neema ya kutoa. Sema neema ya kutoa. Yaani kuingie neema hii ya kutoa. Na naomba kwa jina la Yesu upokee hiyo neema. Upokee hiyo neema, maana ni neema. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Kwa hivyo Paulo anawaambia, si kwamba nawalazimisha, hata mimi siwalazimishi leo, lakini nataka niwatie moyo upendo wenu. Jina la Bwana libarikiwe. Niwatie bidii, muwe na bidii, muwe na progress. Our year of making progress. Even as we progress in other circles, we are also asking God for His grace to help us to progress in the grace of giving. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia, Yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadri ya mlivyo navyo. Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Unasikia vile neno ni tamu? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nia ikiwepo, hii neema itafanya kazi. Hii neema itapata nafasi. Palipo na nia pana njia. Palipo na nia pana njia. Paulo akatumia makanisa ya Wakorintho akiwazungumzia na kuwahamasisha kwa kuwapa mfano ya makanisa ya Makedonia, na akawazungumzia akawaambia kama nia ipo basi patakuwa na njia. Jina la Bwana lisifiwe. Palipo na nia pana njia. Wote tulipoona cathedral hii tukasema pasta tutajenga, pasta tutajenga, na hata leo tunasema tutajenga, na tutajenga hii na tutajenga zingine. Haleluya. Na hatutapungukiwa. Vile Mungu anavyotupatia nafasi tutafanya, na anapotupatia nafasi Mungu ataleta, na akileta hatutasahaulika. Akileta kwa ajili ya kazi yake, na kazi zetu hazitalala. Ninatangaza kazi zako hazitalala. Natangaza miradi yako haitalala. Natangaza mambo yako hayatakwama. Natangaza mapato yako yataenda kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi ya kwamba maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawasawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakaopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. Kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Jina la Bwana lisifiwe. Leo tunazungumza kuhusu neema ya utoaji. Amen. Na ninataka tuangalie mambo machache kuhusiana na neema hii ya utoaji. Ukarimu wa kweli ni neema. Ukarimu wa kweli ni neema. Point number 1. True generosity is a grace. Ukarimu wa kweli ni nini? Ni neema. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine, utoaji wa kweli ni neema. Bwana asifiwe sana. Kukosa kuona utoaji kama neema, basi inakuwa mzigo. Usipoona utoaji kwamba ni neema, inakuwa nini? Mzigo. So point ya kwanza ambayo tumeona ni ya kwamba ukikosa kuelewa utoaji ni neema, inakuwa mzigo. So kwako sijui kama kutoa ni mzigo ama ni neema. Sijui kama unatoa kwa sababu kuna neema ndani yako ambayo umeipokea, na hii neema inatafuta mahali ya kuachiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile tulivyo na neema ya wokovu, si nguvu zetu, vivyo hivyo utoaji, kuna kitu ambayo inaitwa neema ya utoaji, na utoaji unakuwa sio mzigo. Hatuchukii. Ukipokea hii neema utafurahia kutoa. Neema hii inapokelewa sana kwa hizi njia mbili. Hii neema, unajua neema ni upendeleo wa Mungu tusiostahili. Yaani kutoa ni neema, yaani kutoa ni Mungu amekupendelea. Wakati Mungu anakupa nafasi ya kutoa kwa kazi yake, you have been favored. Umependelewa na Mungu. Amen. Umependelewa na nani? Unashindo umependelewaje? Hivyo ndivyo ilivyo. Umependelewa na Mungu.
An opportunity to give to God's work is a favor. Si huwa tunaomba Mungu, Baba naomba kibali. Sasa kuna kibali Mungu anapeana ya kutoa. Na hii kibali inapokelewa kwa njia ya kwanza, kujiweka wakfu kwa Mungu. You consecrate yourself unto God. Unajiweka, unajipeana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Unajipeana. Mtu ambaye amejipeana, amejitoa wakfu kwa Bwana, hiyo ni njia moja ya kwanza ya kupokea hii neema. Maana unasema mimi ni wa Yesu, nimejipeana kwa Yesu, nimejipeana kama dhabihu iliyo hai, nimejipeana kwa huyu Mungu. Bwana, fanya nami vile upendavyo, fanya na mali yangu jinsi upendavyo, fanya na hela zangu jinsi upendavyo. Sauti yangu ni yako Mungu, nguvu zangu ni zako Mungu, mali yangu ni yako Bwana, familia yangu ni yako Jehova, cheo nilicho nacho ni chako Mungu, kazi ambayo nimepata ni yako Bwana, utajiri nilio nao ni wako Bwana, huduma nilio nayo ni yako Bwana, uhai nilio nao ni wako Bwana. Umejipeana wakfu kwa Bwana. Mtu aliyejipeana wakfu anakuwa na hiyo neema. Yule amejipeana kwa Yesu, amesema mimi si wangu mwenyewe, nilinunuliwa kwa bei ya dhamana. Mimi si mali yangu mwenyewe, Yesu alininunua. Nilikuwa mtumwa wa shetani, nilikuwa nimetekwa nyara na shetani, lakini Bwana akanikomboa, akavunja minyororo ya dhambi, akalipa deni yangu ya dhambi. Mimi si mtumwa wa shetani tena, nimenunuliwa na Yesu kwa bei ya dhamana. Bei yangu ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hivyo nimenunuliwa. I am God's own. Mimi ni mali ya Mungu. Mtu huyo anapokea hii neema. Amen. Huyo mtu anapokea hii neema. Ndio maana hatukuwagi na nafasi ya maringo. Yule mtu ambaye amejiweka wakfu kwa Bwana, hata leo akipanda cheo, anabaki yule ambaye ako na neema ya kutumikia Mungu. Akitajirika, ametoka kwa baiskeli, ameenda kwa pikipiki, ametoka kwa pikipiki, ameenda Probox, ametoka Probox, ameenda sijui nini, hizo magari zote, lakini bado yule mtu hana nafasi ya kiburi, maana amejiweka wakfu kwa Bwana. Anajua yeye ni wa Bwana na vyote alivyo navyo ni vya Bwana. Ukiona kama mtu kana maringo sijui nini, hataki kuongelesha watu, kiburi kimemjaa, huyo mtu kweli hata yani huyo mtu hajajua kwamba ni Mungu tu. Lakini yule mtu ambaye amejiweka wakfu kwa Bwana huwa pia anapokea hii neema. Maana hata Bwana akitaka kitu anasema, Bwana, kwa vitu vyako umeitisha, pokea. Kutoka kwa vile Mungu umenipatia niwe wakili. Nilikuja sina kitu hapa duniani, lakini Mungu umenipa watoto, umenipa nyumba, umenipa mavazi, umenipa shamba Embiron, umenipa shamba Emali, umenipa shamba Kimana, umenipa shamba Mogadishu, umenipa shamba Amerika. Kila mahali Bwana ni vyako hivyo. Bwana asifiwe. Unasema ni vyako Mungu. So Bwana, ni nini unataka nikufanyie kwa wema wote ulionitendea? Huyu mtu amejipeana kwa Bwana. Huyu mtu amejiconsecrate kwa Mungu. Praise the name of Jesus. Tell somebody, jipeane kwa Bwana. Utakuwa na shida ya kutoa hela zako kwa Mungu kama wewe mwenyewe umejipeana kwa Mungu. Maana unasema mimi ni wa Mungu, mimi mwenyewe ni wa Mungu. So hata pesa zangu ni za Mungu. Praise the name of Jesus. Watoto nilio nao ni wa Mungu. Mimi ni wakili. Mimi ni custodian. Mimi nimepewa kazi na Bwana kwa zile siku nitakuwa hapa duniani, nimuangalilie ile gorofa, nimtunzie ile shamba iko Mbironi, nimtunzie hii vitu yote, hii mamilioni Bwana anataka niitunze, na kisha baadaye nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na nitatoa hesabu ya kazi ambaye Bwana alinipatia niifanye, hata kazi ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Utaambiwa ulizaa watoto wangapi?
Ulifanya nini na hiyo kipawa, hizo vipawa? Maana wengine si kipawa, ni vipawa. Hivyo vipawa nilivyokupatia ulifanya navyo nini? Sema nilimfundisha kwa njia za Mungu kuanzia Sunday school. Nilimpatia the best education. Nilimwambia hata akisoma aje asiache Mungu. Nilimfundisha njia zako Mungu. Ulinipatia watoto 10. Bwana ndio hawa sasa wamekuja wakiwa 10 na wajukuu 50. Jehova, nimefanya kazi yako kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anakuambia ingia kwa furaha yangu, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, hata hao 10 ni wachache. Ingia kwa furaha yangu ya milele. Maana vitu vya dunia hii havina ulinganifu na yale ambayo Bwana ametuwekea. Praise the name of Jesus. Ukifikia hiyo level, mali si kitu. Tutatafuta hii mali kwa bidii, maana tuna agenda ambayo tunayo ya ufalme. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni ujiweke wakfu kwa Bwana. Jiweke wakfu kwa Bwana. Jiweke wakfu kwa Bwana. Jipeane kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hautakuwa na shida ya kutolea Mungu. Hutakuwa na shida ya fungu la 10. By the way, ukishagundua hivyo hutakuwa na shida. Hutakuwa na shida na sadaka. Haitakukera, hautakwazika maana ya kutoa, hautakwazika. It will be a joy for you. Because unaona tu Bwana amenipatia fursa kwa zile ambazo amenipatia, Mungu amenipa fursa nimtolee. Yaani kila kitu ni ya Mungu. Praise the name of Jesus. Jambo la pili ama kipengele cha pili hapo, kwa njia ya maombi. Unaomba kile unachokiombea Mungu atakupatia. Omba neema ya utoaji. God give me the grace to give. Vile tunaombaga neema ya maombi, neema ya kutumikia Mungu, neema ya wokovu, neema ya karama mbalimbali, neema ya kushinda majaribu. Omba pia neema ya kumtolea Mungu. Ni wangapi huwa wanaomba neema ya kutolea Mungu? Yaani, God give me the grace. Hata wakati ulipojua ya kwamba leo tuna pledge, ulikuwa unaomba Bwana, naomba neema, naomba neema. Na huu ni mwaka wetu wa kufanya progress, and we are declaring progress in our giving. Bwana asifiwe. Progress in our giving. Kama ulikuwaga ukitolea Mungu finja, graduate from finja. Anza 100. Yaani sadaka yako ilikuwaga 50. Sadaka yako 50, yani 50, 50. Graduate to the next level. Mwambie jirani graduate. Graduate kweli. Sasa 20 sitaki kuongea. 10. Hata mtoto wa Sunday school usimpe 10. Bwana asifiwe. To graduate. Wacha mpatie mtoto sadaka ashtuke, aseme mama hii ni kama umekosea. Kumbe unamwambia hii ni mwaka wa progress. Nimezoea kukupa 20, sasa tuna progress. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema tuna progress. Na Mungu atakuwa mwaminifu. Mtoto atajua unadhamini Mungu. Si unampatia 50 ya sadaka, alafu unampatia 100 ya mandazi. Anabaki ameshangaa, kwani Mungu na mandazi gani kubwa? Na tunawapatia by the way mandazi hapa kanisani. So mtoto anaanza kushika ya kwamba unadhamini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unamfundisha fungu la 10 mtoto. Fungu la 10. Atatoa wapi fungu la 10? Siku na ile saa nyingine labda amebarikiwa, anko ametembea amebarikiwa. Ama hata saa nyingine tu unampa tu, at least unampa hata sadaka ya 100, alafu angalau unampa hata kama 200 ama 500, unamwambia hii ni fungu la 10. Aanze kujua ya kwamba kuna kitu inaitwa fungu la 10. Anaanza kuwa na tabia hiyo ya kimungu. Jina la Bwana lisifiwe. Akienda boarding atajuaga umempa pocket money ya 1000, anajua ya Mungu ni ngapi? 100. Anakuwa na hiyo tabia. Umempatia 2000, anajua ya Mungu ni 200. Na hiyo tabia akiipalilia, huyo mtoto hataenda mbali na Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Maana mahali pesa zako, hazina zako ziko, ndio roho yako pia itakuwa. Jambo nyingine, neema hii inasaidia watu kutoa zaidi ya uwezo wao.
Hii neema inasaidia mtu kutoa zaidi ya uwezo wake. This grace enables you to give. Neema inakusaidia kutoa kulingana na uwezo wako, kulingana na uwezo wako na pia zaidi ya uwezo wako. Kulingana na uwezo wako na pia zaidi ya uwezo wako. Bwana asifiwe. Neema inakusaidia kufanya nini? Kulingana na uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Yaani unatoa kulingana na uwezo wako. Mungu amekubariki aje? Toa kulingana na vile umebarikiwa. Giving haikuwagi constant. Hata sadaka itakiwagi iwe constant. Okay, kuna wale tu wamemwekea Mungu level ambapo maybe ni sacrifice kila wakati. Nasema mimi sitatolea Mungu zaidi chini ya 200, sitatolea Mungu chini ya 500, sitatolea Mungu chini ya 1000. 1000 ndio noti kubwa sana tulio nayo Kenya. Lakini kuna wengine yamekaa kwa hiyo 1000, kwa hivyo anafika mahali anasema sitakutolea sadaka ya zaidi ya chini ya 2000. Hiyo ni sadaka tu ya ibada, ya shukrani, ya kukusanyika. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini wakati umebarikiwa pia zaidi, ongeza hata na hiyo sadaka ya hiari. Amen. Ongeza matoleo mengine. Ongeza kujitoa kwa kazi ya Bwana. Ongeza kulingana na vile umebarikiwa. Hallelujah. Hii kanisa ya Makedonia, upungufu wao, umaskini wao haukuwazuia kutoa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakosa kutoa maana wanasema mimi sina, mimi ni maskini. Hata hii cathedral, yani wao wamejiwekaga kando. Wao wanasema wacha wale wako na, ni nani yako nayo? Halo? Nani yako nayo? Kila mtu ni kwamba ile ako nayo ni Mungu amempea na anajifunza kutoa kutoka kwa kile ambacho Bwana ametupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Increasing demands of accumulating wealth can also hinder us from generously giving to God. Umenielewa? Bwana asifiwe. And to be on fashion. Fashion ya kisasa. Yaani kuna mtu atakosa kutoa maana anasema mimi ni maskini. Halo? Na kuna mwingine atakosa kutoa maana ya kutaka kuongeza utajiri. Umenielewa? Bwana asifiwe. Ati, unajua siwezi kutoa saa hii maana Bwana, nimeenda mkutano jana nimekuta maaskofu wenzangu wanaendesha V8. Sasa mimi sijui nitatoa wapi hizi milioni 20 ninunue V8 bwana, ndio niwe kama maaskofu wenzangu. Halo? Sio gari nimekosa, lakini ni ile kutaka kuongeza utajiri ama fashion ama heshima kulingana na standards za kidunia. Unanielewa? Siwezi kutoa maana hii viti yangu imepitwa na wakati. Mimi mara hii sitaweza kutoa maana kuna viti niliona na saa hii bado sijapata ya kutosha. So there are people who don't give because of their desire and demand to add on to what they have, so it becomes a hindrance. Tunaelewana? So kuna mtu anatoi maana anasema mimi ni maskini. Kuna mwingine hatoi maana anaona bado sijapata. Nikiachilia nitakosa kupata ile target yangu. Nikiachilia sitaweza kufaulu vile nataka kufaulu. Mungu wetu atusaidie. Lakini tunaona Mungu anaweza akakufanyia zaidi ya kile unachokiwaza na hata kile unachokiomba. Amen. Hayo yote hayafai yawe makwazo kwako. Hayafai yawe makwazo kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoa kwa kweli kwa furaha wakati wa mambo ni magumu kama makanisa ya Makedonia, hiyo ni neema. Yaani unatoa na furaha, hautoi kwa uchungu, lakini unatoa kwa furaha. Mungu anakupa furaha ya utoaji. Mungu anakupa furaha ya utoaji. Amen. Neema hii ya utoaji, kama vile ambavyo tunaamini Mungu kwa sababu ya vitu vingine, ni vizuri pia tujue ya kwamba utoaji ni kitu inayotupeleka karibu na Mungu.
Inatusogeza karibu na Mungu. Kuna watu wanafikiri saa ile anaimba haleluya, hiyo ndio anakaribia Mungu. Lakini wacha leo nikupe siri. Neema ya utoaji itakufanya umkaribie Mungu na usikie umempenda zaidi. Yaani ni kiroho kutoa kama vile ni kiroho kuabudu mpaka unaanguka kifudifudi. Pata huo ufunuo kwa jina la Yesu. Tingisha huyo mtu, mwambie ni kiroho kutoa. Ni kiroho kutoa. Yaani kutoa inafaa ikufanye umpende Mungu sana. Mwambie ni kiroho. Ni kiroho. Ni kiroho. It is spiritual. Inakuvuta karibu na Mungu. Inakufanya umpende Mungu zaidi. Jaribu utaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasemaga ya kwamba, oh pastor, usihubiri sana, usiambie watu sana kutoa, watu watahama kanisa, watu watahama. I'm telling you, wale wanahama roho zao ziko mbali sana na Mungu. Na wale wataendelea kutoa, wakijua wanatoa leo, watatoa Jumapili ijayo, hao wataendelea kumpenda Mungu zaidi na wataendelea kunawiri kiroho zaidi. Huu ni mwaka wa kuprogress katika kiroho. Tukomae, tuache kuwa watoto wachanga wapeperushwayo kila mahali na kila wimbi ya elimu hata za upotovu. By the way, wale wanatolea Mungu hata hizo wimbi za upotovu haziwachoti haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. So kuna mtu anafikiri ya kwamba usipotoa hiyo ndio kiroho, haki kanisa yetu hata tunategemeaga Mungu tu, hata hakuna kutoa. Mahali hazina yako iko, roho yako itakuwa hapo. Jina la Bwana lisifiwe. Kutoa ni kiroho. Watu wa dunia wanatoa kwa vitu vya dunia. Hii mambo ya ushoga, eti kuna watu wamejitoa pesa zao ziingie kule. Maagent wa shetani. Yaani wametoa hela mpaka unashindwa wanafaidika nini? But they have committed themselves. Wamejitolea. Na wewe si ujitoe kwa sababu ya kazi ya ufalme wa Mungu. Na unapojitoa kuendelesha ajenda ya ufalme wa Mungu, utakuwa wa kiroho zaidi na utamkaribia Mungu zaidi. Kwa hivyo kama vile kuimba ni kiroho, wameimbia Bwana. Kama vile kuomba ni kiroho, kama vile kuabudu ni kiroho, kama vile kutumikia Mungu, kuinua maspika, kuosha kanisa ni kiroho. Pia ninaomba Mungu akupatie neema ya kumkaribia Mungu katika utoaji wako. Yaani ujue ya kwamba nafasi ya kumtolea Mungu pia ni nafasi ya kiroho. It is a spiritual activity. Amen. Si jambo hivi hivi, ni jambo pia la kiroho. Praise the name of Jesus. Tunasema equal sacrifice though not equal giving. Yaani kila mmoja kwa utoaji afanye sacrifice, ajitolee. Hata ingawaje matoleo hayo yatatofautiana kulingana na vile Mungu ametubariki. Mungu ndio anajuaga. Mungu anaangaliaga ile umebakisha. Mungu anaangaliaga ile uwezo uko nayo. Praise the name of Jesus. So kila mmoja uwezo wetu hautoshani. Ndio maana kuna wengine utasikia wako milioni, wametoa milioni. Mungu awabariki. Kuna wengine utasikia 700,000, wengine 600,000, wengine 500,000, wengine 10,000, wengine 2,000, wengine 1,000. Bwana asifiwe sana. Equal sacrifice though not equal giving. Jina la Bwana lisifiwe. We grow in giving as we cultivate our giving. Yaani tukiendelea kupalilia utoaji wetu ndio tunaendelea kukua katika utoaji. Hebu angalia yule mtu ambaye huaga anasinywa, anakerwa na utoaji, huyo mtu apigage hatua. Na kweli leo naomba Mungu atusaidie kila mmoja wetu, hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Maana maombi yangu kama mchungaji wenu ni ya kwamba tupige hatua kwa jina la Yesu. Let us make a progress in life. Bwana asifiwe. Usiwahi kusema mimi sina ndio sitoi. Wale wametoa si kwamba wanayo. Many are actually making sacrifice. Na hii jua, with this kiangazi, I'm telling you it is a sacrifice to give. But that sacrifice It will be a sweet aroma. Hiyo dhabihu itakuwa manukato mazuri mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Na ninaomba leo Bwana apokee manukato. Cathedral tunaijenga kwa jina la Yesu. Gotea watu wawili watatu waambie cathedral tunajenga. Na sio hii tu, bali tutafanya kazi ya Bwana. Tutafanya kazi ya Bwana. Ni mimi na wewe tutafanya kazi ya Bwana. Ni mimi na wewe mpendwa. Na Mungu hataacha tupungukiwe. Tutajenga nyumba ya Mungu na zetu tutajenga. Tutanunua plot ya kanisa na Mungu atatusaidia, tutanunua zetu. Na hata zingine tutabarikiwa. Biblia inasema tutapokea hata zile hatujafanyia kazi. Kuna kuwaga pia na muujiza ya kupokea kile haustahili, inaitwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ustahili lakini tu wewe unapokea. Unapokea maana Mungu aliona kile ulichokifanya. Kuna Mungu mbinguni. Kuna upendeleo wa Bwana. Kuna neema ya Mungu. Praise Jesus. Na asubuhi tumesikia shuhuda hapa za watu vile ambavyo Mungu amewabariki katika kutolea Mungu kwa kazi yake. Tulipeana nafasi za ushuhuda. Tulipeana nafasi za nini? Za ushuhuda. Tumesikia mwingine ambaye hakuweko na chochote akapeana plot zao mbili zile walikuwa wamenunua kwa ugumu wa maisha, lakini Mungu akawazungumzia. Na walipoleta hiyo dhabihu nikawaambia ya kwamba hata moja inatosha. Wakasema Mungu amesema mbili, na wakatoa na wakasindikiza na laki ingine moja. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo tukiongea, wamevuna plot mahali ambapo iko na dhamana hata kuliko ile wamepeana kwa Mungu. Last point, you cannot outgive God. Hauwezi utoe zaidi ya Mungu. Kile unachotoa Mungu anaona, Mungu atakubariki. Na baraka yake ni zaidi ya ile umetoa. Apandaye kwa haba atavuna kwa haba. Apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi. Kuna Mungu anayesababisha tuvune. Praise Jesus. Kuna watu hapa walitoa, walikuwa wameambiwa na daktari ya kwamba hutawahi kupata mtoto na ukipata mtoto atakuwa na shida. Lakini tunaelewa. Nafikiri hata nikiongea ushuhuda baadhi yenu mnajua. Mungu akawafanyia muujiza, wakapata mtoto. Na si mtoto lakini watoto, kwa sababu kunazo baraka kwa jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Kuna milango inafungikaga, lakini wakati unapofanya kutoa kwa kazi ya Bwana, naye Mungu anashughulikia mambo yako. Mungu anakufanya umpende zaidi. Mungu anakufanya umkaribie zaidi. Maana mahali umewekeza utapapenda zaidi. Ekeza kwa ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu utakutetea. Ufalme wa Mungu utakupigania. Zuia, naye shetani atafurahia vile umezuia. Bwana Yesu atusaidie.